Is NTV.
Leo ni leo, sijauona. Bembea, bembea. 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 Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka ndo mwanzo wa ngoma, maana hii ni lele, kumaanisha kwamba tuko hapa tumekita kambi katika ukumbi huu wa Qmins mkabala na Bomas of Kenya kuisherehekea siku ya Kiswahili duniani, ambapo tunawaita Waswahili wote popote walipo, Waswahili wa Mashariki, Waswahili wa Kusini na hata kaskazini pia wajitokeze wafanye nini?
Naam. Waswahili wa Magharibi vile vile, mpenzi mtazamaji, na hata kusini pia wajitokeze siku hii ya leo washerekee siku ya Kiswahili.
Aha.
Jamani mpenzi mtazamaji, tunakuja moja kwa moja hii leo tukiashiria siku hii ya Kiswahili, na kama mnavyoona jamani, tumevalia vishutu, yani tumejikumbusha kwetu nyumbani.
Naam.
Zalamukadze
Zala mkato simaya nawe.
simanya.
Ndo vizo, ndo vizo. Jamani, Waswahili wanasema afungaye kibwebwe si bure ana mchezo. Tumejifunga kibwebwe na tuko tayari kuwaonyesha mchezo, mchezo wa kupenda Kiswahili, mchezo wa utamaduni wa Kiswahili.
Naam. Naam.
Na tuko hapa jamani kwa hisani ya Wizara ya Mambo ya Kigeni, Wizara vile vile ya Elimu pamoja na Utamaduni, pamoja na wadau wote wa kereketo wa Kiswahili. Tumejumuika hapa ili kuweza kukienzi Kiswahili, lakini zaidi tunakujia moja kwa moja katika runinga yako penzi, runinga yako uipendayo ya NTV.
NTV.
Mtazamaji, karibu kwenye NTV sasa. Mimi naitwa Lofty Matambo.
Nami siku zote ukiniita Frida Mwaka nitaitika. Mtazamaji wangu vile vile hii leo utakuwa unapata fursa ya kukutana na wale ambao wanajiita wanalugha. Tutakuwa naye babu yetu Wala bin Wala, na vile vile pia hata hao wachezaji watatujuza mengi tu kuhusiana na tamaduni za Kiswahili.
Aha, na pia tutakuwa na mwalimu Haika wa shule ya upili ya Nairobi. Inakuwaje kuwafunza mashababa, magulamu na mabanati ambao wamelelewa katika miji ya Nairobi, ambao wanazungumza Kiswa Kinge, anawabadilisha namna gani hadi kuzungumza Kiswahili mufti?
Kiswahili. Na vile vile pia tunajivunia kuwa na gazeti letu rasmi, gazeti la Taifa Leo. Siku zote tunakufunza Kiswahili ndani ya gazeti la Taifa Leo. Na labda niseme hivi hii leo, sijakupatia kongole kwa wewe kama mhariri kutoa jina Mpyaro, jina ambalo wengi walilisikia hata katika ngazi za kimataifa.
Naam. Kulikoni?
Tumekutana na wengi hapa wananiuliza, tuliona jina Mpyaro. Mpyaro ndo huyu.
Sijasema kuna kuku wengi, lakini tafadhali usiumwage mtama zaidi mbele ya kuku wengi. Hizo ni siri. Wanasema siri za kaburi aijuae nani?
Maiti.
Maiti. Kwa hivyo ingia ndani ya kaburi utajua kulikoni. Lakini jamani, ni kwamba hatuko peke yetu hapa na pacha wangu katika studio zetu za Nairobi, katikati ya jiji, katika jumba la Nation, tuko na Nuru Abdulaziz atakuwa anaongoza kutoka upande ule, na vile vile tutakuwa na wanahabari wetu wengine kutoka Eldoret, Lois Wangoi pamoja na Gabriel Kudaka watakuwa wanazungumza na wanafunzi. Lakini pia katika kaunti ya Mombasa tuko na Fatma Bugu na Kevin Mtai, watakuwa pia wanazama zama na kuzuka katika shule mbalimbali kuona jamani hawa wanafunzi wanajishika shika vipi kukipenda Kiswahili.
Naam. Na wakizama na kuzuka, mpenzi mtazamaji, tuko na wewe. Ingia katika mitandao yetu ya kijamii, zungumza nasi, tujuze mengi tu kuhusiana na siku ya Kiswahili. Na pia tungependa kujua ni kwa nini Wakenya hawapati fahari lugha hii ya Kiswahili, kwani leo tutaipa fahari, upende usipende.
Bila shaka ndo swali letu, tunakujumuisha. Tangamana nasi tufanye mtagusano pale mitandaoni @LoftyMatambo, @NTV Kenya, @MwakaFrida, alama ya reli ikiwa ni NTV Sasa.
NTV Sasa
Lakini pia unaweza kuongeza alama ya reli ya siku ya Kiswahili.
Duniani.
Kauli mbiu ya mwaka huu jamini ni kukienzi, kukiadhimisha Kiswahili katika heka heka za mitandao, katika ulimwengu wa mitandao. Kwa hivyo tufanye hivyo, lakini labda tuwafahamu kidogo kabla kuingia studioni, tujue kunani, au sio?
Naam. Haya, zungumza na Jomba pale, mimi nitazungumza na shangazi.
Aha. Haya Jombo, tuambie jina lako na tuambie labda mnaadhimisha namna gani siku ya Kiswahili.
Naitwa Peter Omondi. Tumefurahi sana kuwa hapa na nyinyi wote. Kiswahili si lugha changu sana.
Si lugha yako. Waswahili watakupiga makofi hapa.
Si lugha yangu sana, lakini najaribu kurudi nilichofundishwa. Fahamu ni lugha tamu sana. Mnavyozungumza na dada pale ni kizuri sana, kitamu, kinavutia.
Aha. Unatokea upande gani wewe?
Nairobi ama Kenya?
Kenya, Kenya. Kenya yako ni ya wapi?
Mi ni mzaliwa wa Siaya, Ugenya.
Kwa hivyo ni utamaduni gani unawakilisha huu Jomba?
Lakini hii ni tamaduni ya watu wa pwani.
Aha.
Wagiriama haswa.
Maanake kuna rangi ya ngundu, kuna rangi ya kaniki naona pale na kadhalika, au sio? Safi sana. Haya, shangazi asemaje kule?
Shangazi kashafika hapa, Kasindaze.
Suzana Adhiambo,
Adhiambo Mswahili. Makofi jameni kwa Susan Adhiambo Mswahili.
Pacha wangu ni raha si raha.
Ni raha.
mwenyekiti wa hiki kikundi Kuza African Sanaa.
Naam.
Mimi ni mzaliwa wa Tarime, Tanzania, lakini mimi Mjaluo bado. Nafurahia sana vile mnakuza lugha ya Kiswahili kwa sababu haswa sisi hatujakizoea sana. Tunachanganya lakini hatuongei kile Kiswahili ambacho kinafaa. Lakini kwa siku ya leo tunafurahia sana vile tunaadhimisha pamoja. Najua tukitoka hapa tutatoka sisi sote tumesoma.
Naam, umesema kwamba umekulia Tanzania, vile vile ukasema pia umezaliwa hapa Kenya, lakini kule ni Kisumu ama Siaya?
Mama ndiye anatoka Kisumu lakini baba anatoka kule Tarime.
Na unazungumza Kiswahili. Sasa hapo utasema nini kuhusiana na Kiswahili? Kiswahili kinafanyaje? Kwa sababu wewe mchanganyiko.
Mimi mchanganyiko, lakini kule kwetu napata Kiswahili wanakienzi zaidi kuliko huku. Wanatumia Kiswahili sana, lakini sasa huku sisi tunachanganya sana sana Kizungu, Kiswahili kidogo. Yeah.
Pacha wangu, naona huyo Adhiambo mpe methali moja akamilishe. Ehe.
Haya, huyu utampatia methali gani jamani?
Ehe.
Ehe, haya.
Mpe mgagaa.
Mgaga na upwa. Ehe, haya, makofi kwake.
Makofi kwa Adhiambo.
Huyu amechangamka sana. Mgaga na upwa.
Ipo kazi, ipo kazi.
We, twende kazi.
Eh? Eh.
Haya, mgaga na upwa.
Jamani.
Ehe, haya, tumefika hapa sasa. Mwenye ngoma mwenyewe, mgaga na upwa.
Mwenjeo renje Ukambani.
Eh?
Mwenjeo renje Ukambani.
Naam, naam, naam. Aha. Kunani pacha? Maliza katikati mwenye ngoma.
Mimi nimesikia nini?
Ehe.
Mwenjeo mwenjeo Ukambani.
Ehe.
Mgaga na upwa kaka.
Hali walimkavu.
Basi mpeni ngoma kidogo. Ehe.
Sasa tunakuja kwa panel. Hii inaniharibu masikio. Haya basi, na yuko wapi?
Pale ndo mbwembwe ambazo zinaendelea katika siku hii ya leo, hafla pili jamani, baada ya kutangazwa rasmi na kitengo cha shirika la Umoja wa Mataifa kushughulikia elimu, kushughulikia sayansi na utamaduni kwa maana ya UNESCO, ambapo kwa sasa Wakenya wanajivunia, wa Afrika Mashariki wanajivunia vile vile wa dunia nzima kwa maana ya diaspora ambao wamejitokeza kwa hali na mali ili kuweza kukienzi Kiswahili katika siku hii ambayo jamii inasherekewa kote ulimwenguni. Na mtazamaji, tulivyokujuzeni ni kwamba tutakuwa katika maeneo mbalimbali ili kuweza kuzungumza, ili kuweza kusema na watu wanaoenzi Kiswahili siku hii ya leo. Jamani mtazamaji, lako likiwa ni jicho, pia tunahitaji sikio lako. Vile vile pia tunahitaji kusema kwako nasi uzungumze unakipendea nini Kiswahili, lakini la mno zaidi ni kuweza kukifahari Kiswahili hiki katika pembe mbalimbali na zaidi pia mitandaoni. Je, mitandaoni kunani? Je, Waswahili wanakipenda Kiswahili mitandaoni ama namna gani?
Sasa hivi.
Mtazamaji, kumbuka kwamba tunavyozungumza kwa sasa, watu wanaojaribu kujisukuma na kuzungumza Kiswahili wanakaribia milioni 2 kote duniani, na hii ni juhudi ya walimu wetu mahiri, waandishi wa vitabu mbalimbali ambao wameandika na kusukuma Kiswahili hiki.
Sawa sawa. Naam, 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 asanteni.
Vile vile msukumo zaidi pia ni kutoka kwa wadau, haswa sekta ya wanahabari ambao wamejitokeza mstari wa mbele kuweza kukipenda na kukienzi Kiswahili vilivyo. Mtazamaji, ndo mambo ambayo tunajivunia siku ya leo. Kauli mbiu yetu ya siku ya leo ikiwa ni namna gani udijitali utakuwa unasaidia kuweza kukiimarisha na kukienzi Kiswahili. Ndio maana tuko hapa, na hapo ulipo jameni, tutafute kwenye mitandao, useme nasi, utuambie unakipendea nini Kiswahili. Ninaona wanahabari wetu pia wamefika mahali hapa ili kuweza kukienzi Kiswahili pamoja nasi. Vincent Odor namuona akielekea katika hafla nyingine. Leo ni 7/7 na siku hii ya 7/7 ni siku ambayo jameni ilitangazwa rasmi na chimbuko lake. Kwa mfano, nikikupa historia fupi ya nchi ya Tanzania ambayo ilijumuika pamoja kutumia Kiswahili kumfukuza mkoloni zaidi ya miaka 60 sasa iliyopita, wakaupata uhuru wa taifa lao, na ni kutokana na kukipenda na kukienzi Kiswahili. Bila shaka mtazamaji, naam mtazamaji, ndo hali ilivyo kuenzi Kiswahili, na asiye kama wana NTV tunajivunia kuwa na matangazo kwa lugha ya Kiswahili kwa upana zaidi siku nzima. Mtazamaji, moja kwa moja twakupeleka hadi kwa mwenzangu pacha wangu Frida Mwaka upande wa pili, ili aweze kutupeleka mapumzikoni na densi hii ambayo inatutumbuiza kwa njia ya ajabu. Frida.
Na bila shaka asante sana pacha wangu ukiwa kule nje. Sasa mimi nimeingia hapo ukumbini kabisa, ambapo kama wasemavyo Waswahili mkoko unani kama huwa, na hivi sasa nataka kuzungumza tu na baadhi ya washikadau ambao wamefika hapa, watueleze siku hii ya Kiswahili wanajivunia vipi nayo. Na nafahamu kwamba pia tuko na wageni ambao wametoka katika mataifa ya nje, wamefika hapa leo ili kuzungumza nasi, na labda moja kwa moja tu nizungumze na huyu kaka. Hapo awali tulimwona akidensi, sijui kama mliweza kumwona, lakini kaka, siku ya leo, siku ya Kiswahili, unajihisi vipi?
Najihisi nikiwa nimefurahia sana, nikiwa Mwafrika ninakifurahia na kukisherehekea Kiswahili kama lugha yangu iliyopata hadhi baada ya UNESCO kutupatia 7 7. Na.
UNESCO ametupatia 7 7, lakini kwa manufaa ya mtazamaji wangu umesema kwamba unajivunia. Hebu tuone kitu tu kidogo tu cha kujivunia.
Pa Kiswahili pa hadi kileleni, kwea Kiswahili kwea, kwea ufike binguni. Nakifurahia sana Kiswahili. Naam.
Amesema jamani, kwea Kiswahili kwea ufike mbinguni. Kuna mwenzake hapa, utujitambulishe, unaitwa nani, siku ya leo unatarajia kuona nini katika hafla hii?
Mimi naitwa Munyimsa Muhammad almaarufu Mshairi, sauti ya Kinanda. Nafurahia kuwepo hapa na nafurahia kwamba Kiswahili kimepewa hadhi, na nategemea kwamba leo nitaona utamaduni na mambo mengi yanayohusu Kiswahili. Naam.
Sema kwamba sauti yako ni sauti ya kinanda yenyewe. Mimi nataka sasa mtazamaji wangu wa NTV asikie hii sauti.
Kwa heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima mambo yaliyo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa.
Asante sana jamani, Kiswahili kipae, Kiswahili kitukuze, ni lugha ya taifa. Mtazamaji wangu, nitakuwa nakujuza mengi ambayo yanajiri hapa ndani. Kama unavyoona tayari ukumbi ushaanza kujaa, wageni wakashafika ili kujumuika nasi kusherehekea siku ya Kiswahili. Hapa ni Nairobi, na sasa moja kwa moja na kupeleka hadi Eldoret alikokita kambi mwanahabari mwenza Lois Wangoi pamoja na mpiga picha Mash. Watujuze jamani, Eldoret wanasherehekea vipi siku ya Kiswahili? Kwako Lois.
Asante sana mwenzangu kutoka studio za Nairobi. Nakuja moja kwa moja kwako kutoka katika chuo cha upili, shule ya upili ya Matunda Salvation Army huku kaunti ya Kakamega. Kwa sasa tumekuja hapa kwa shughuli za kusherehekea siku ya Kiswahili, na cha kushangaza ni kwamba chuo hii imeweza kuwa pia ni siku yake binafsi ya kusherehekea Kiswahili. Kwa sasa ukiangalia shughuli, nimevalishwa sare rasmi ya shule hii ya siku ya Kiswahili, naelezewa ni sare ya kidini ya Kiswahili pia. Lakini moja kwa moja labda nizungumze na mwalimu wa chuo hichi aweze kunielezea kwamba haswa ni nini, ni shughuli gani ambazo zinaendelea hapa kwa sasa. Labda mwalimu, uanze kwa majina yako na unielezee ni shughuli gani mmepangia leo siku ya Kiswahili kama shule ya upili ya Matunda Salvation Army.
Jina langu ni Mbeka Oriedo Gabrieli, mwalimu wa Kiswahili katika shule hii ya upili ya Matunda SA, shule ya upili ya Jeshi la Wokovu. Kila mwaka huwa tunakuwa na siku ya Kiswahili hapa shuleni, lakini tunashukuru sana UNESCO kwa kuidhinisha hii siku kuwa siku ya kimataifa. Kwa hivyo pamoja na wazungumzaji wengine katika majanibu zote huku ulimwenguni, tunaendelea kuadhimisha siku hii ya Kiswahili. Hapa shuleni tunawapa fursa wanafunzi kukuza vipawa vyao vya Kiswahili. Wanafanya mawasilisho, na haya mawasilisho wanapofanya, kuna wale majaji ambao wanakagua, alafu ile mikondo ambayo inafanya vizuri inatuzwa. Kwa hivyo ni shughuli ambayo kila wakati huwa tunaifanya, ni shughuli ambayo itatusaidia katika kukuza Kiswahili, si katika shule tu, bali hata kuimarisha matokeo ya hawa wanafunzi katika taaluma mbalimbali watakazozifanya baada ya masomo.
Labda tu mwalimu, umenieleza wewe ni mmoja wa viongozi katika ile sekta ambayo inashughulikiana na Kiswahili katika vyuo vikuu, shule ya msingi pamoja na shule ile ya juu. Niulize, je, Kiswahili kimepewa nafasi ya kutosha? Na wewe kama viongozi, je, ni juhudi gani mmeziweka ili kuhakikisha ya kwamba Kiswahili kimepewa nafasi ya kutosha katika masomo?
Kulingana nami, nafasi imeimarishwa lakini bado haijaimarika ipasavyo, kwa sababu hapa shuleni Kiswahili kimepewa vipindi vichache, alafu tena somo la Kiswahili lina changamoto kwa sababu walimu wa Kiswahili wanalazimishwa kusomea Kiswahili pamoja na masomo mengine. Ikiwa Kiswahili kingefanywa kama ilivyo katika katiba, ili walimu ambao wanasomea Kiswahili wasomee Kiswahili pekee, labda Kiswahili lugha na fasihi kama walivyo wale wa Kiingereza, nafikiri utakuwa tumekipa Kiswahili hadhi inayostahiki. Kwa hivyo kwangu tuna Kiswahili kimeimarika, lakini bado hakijaimarika katika, yani hakijafikia kile kiwango ambacho kinastahiki.
Naam. Kama nilivyokueleza awali hapo ni kwamba pia tunaye mhariri wa gazeti la Taifa Leo hapa. Kampuni ya Nation imekita kambi pia kujaribu tu kwa juhudi zake nchini za kusherehekea siku hii. Labda nizungumze na Bwana Steven, labda unieleze kama kampuni ya Nation ni nafasi ipi tumeipea siku hii na tuna juhudi gani ama ni shughuli gani tunajishughulisha nazo kusherehekea siku hii ya Kiswahili?
Asante sana. Jina langu ni Steve Musamali, mhariri wa masuala ya elimu na lugha ya Kiswahili katika gazeti la Taifa Leo. Ulivyosema kwa kweli ni kwamba kampuni ya NMG siku zote imekuwa kidedea katika kupigia debe na kupigia chapuo lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kama mkakati wa kusherekea siku ya Kiswahili duniani sambamba na ulimwengu mzima, leo hii pia tumekita kambi katika shule hii ya SA Matunda Na pia hatuko hapa pekee kwa kweli, wakati ambapo Lofty Matambo anafanya mambo ya kwake kule katika mkahawa wa Cummins katika eneo la Bomas, pia tumekuwa na vikosi vingine ambavyo viko katika shule mbalimbali nchini. Kwa mfano, kuna kikosi sambamba na hiki ambacho kipo katika shule ya upili ya Damacrest kule Nairobi, na pia katika shule ya upili ya Aga Khan Mombasa, kama tu njia mojawapo ya kujumuika na wapenzi wa lugha ya Kiswahili kupigia debe lugha hii ashrafu ya Kiswahili tunapoadhimisha siku ya Kiswahili duniani.
Labda unaweza nieleza tu pia ni shughuli gani haswa ile juhudi ambazo gazeti la Taifa Leo na zile departments zingine za Kiswahili katika kampuni ya Nation Media, labda tu utaje ni shughuli zipi chache ambazo huwa mnashughulika nazo kukuza Kiswahili, si lazima siku hii but pia hizo siku nyingine.
Asante sana. Kampuni ya Nation Media Group ina mradi ambao unaitwa Newspapers and Education. Katika mradi huu huwa tunatumia magazeti kupigia debe ufunzaji wa masomo ya lugha Kiingereza na Kiswahili kwa kutumia magazeti. Kwa hivyo huu ni mradi ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 10, na leo hii imesadifu tu kwamba pia tuna hamasisho kama hilo siku ya leo ambayo inasadifu kwamba ndio siku ya Kiswahili duniani, lakini vile vile ni shughuli ambayo tumekuwa tukiifanya kote nchini na tunaalika shule mbalimbali ambazo hazijajiunga na mradi wa Newspapers and Education kujiunga nasi kwa sababu upo uhondo mwingi ambao wanaukosa.
Labda nikifunga tukienda mapumzikoni, ningependa kusema wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, na wenyeji wa hapa ni hawa wanafunzi kwa sasa. Sijui Bwana Ominde ulikuwa umetuandalia nini haswa, Bwana Ominde na wanafunzi wako, labda tukifunga tukienda mapumzikoni tuweze kupata moja au mbili kutoka kwa wanafunzi. Je, ni yapi? Tuonyeshe tu ya kwenda mapumzikoni haraka haraka.
Kule kuna wanafunzi wana nyimbo. Wanafunzi mko tayari? Mko tayari? Naomba toe wimbo moja wa kushangilia siku ya Kiswahili. Mko tayari? Wapi wa wimbo? Wako wapi wale mabingwa kule? Wako wapi? Tunakumbuka kauli mbiu ya Kiswahili. Ilikuwaje? Mwalimu ako wapi? Kiswahili? Kiswahili. Tuko katika shule gani? Wapi shangwe na nderemo ya siku ya leo kutoka Matunda? Haya, haya, ndio hivyo tena, ndio hivyo tena, ndio hivyo tena. Asante. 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 Asante sana wanafunzi. Tunashukuru kwa talanta zenyu na vipawa vyenyu. Tunaelewana?
Akusikia?
Tunashukuru kwa kuwa watulivu sasa.
Sawa.
What did you put in my shirt?
A toss of lavender and a world of freshness.
Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness.
Supercharging Africa's sustainable energy future, collaborating strategically with our clients at the Africa Energy Forum 2023 to enable the continent's sustainable renewable energy transition. That's Africanacity. That's ABSA, Corporate Investment Banking.
Kwa majina ni Dan Mwangi na mimi ni mhariri mkuu wa matangazo hapa katika jumba la Nation. Na chambile cha wahenga, cha mkufunzi mwanafunzi ha na aki hu, na cha mwanafunzi mkufu hu na aki ha. Hivi nikisema vipi? Hapa NTV tunasema Kiswahili kitukuzwe. Wengine wanasema kifukuzwe, lakini hapa sisi tutafukuza wale ambao hawataki Kiswahili kitukuzwe. Na tunawatakia siku njema ya Kiswahili, siku yenye fanaka na baraka.
And flow, flow.
All the girls are ready.
For the
Best of the 2000s, 2000, tune in every Saturday from 10 a.m. to 2 p.m. and Sunday from 8 p.m. to 12 midnight.
You kiss my lips and then you take my breath away.
Rhythm and flow.
Taking you back in the day.
Nation FM.
You thought it was over? All eyes on me.
Nation FM, where good music lives.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Bila shaka mpango mzima, mpango madhubuti, mpango mahususi wa kukienzi na kukipenda Kiswahili. Ndio maana tumekongamana hapa jamani kukupatia darubini na dira ya kinachoendelea dunia nzima. Tarehe 7 mwezi wa 7, pacha wangu wanaita 7/7. Kunani?
Mengi yameweza kugonga vichwa vya habari hii leo, lakini cha msingi zaidi pacha wangu hapa ni kwamba tumeona vijana ambao wamejitokeza na wanazungumza Kiswahili. Sikujua kwamba Wakenya ni wazuri sana na mashairi, lakini licha ya hawa vijana ambao tumezungumza nao, hata wageni kutoka katika ngazi za kimataifa pia hapa tayari tuko na wageni wetu, na hii leo ni fahari yangu kumwona babu yetu amezungumza Kiswahili, amekiandika Kiswahili, ameandika vitabu, Babu Wala bin Wala.
Naam. Naam. Aha, bila shaka mwandishi tajika wa siku nyingi ambaye amekufunza wewe kutoka darasa la kwanza hadi la 8 hata zaidi. Lakini pembezoni pale amekaa Bi Mary Haika ambaye ni mwalimu wa Kiswahili shule ya msingi ya Nairobi, yani Nairobi School hapa jijini Nairobi.
Naam.
Karibuni sana jamani wageni wetu.
Tunashukuru zaidi, asanteni sana kwa kutukaribisha.
Aha.
Asante sana kwa kutukaribisha, nashukuru, asante.
Mnahisi vipi jamani siku ya leo ya Kiswahili? Maana sisi tumechangamka, lakini babu ni kama kibaridi kimemuingia kwenye mifupa. Babu kunani?
Ni kama lakini sio. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, maanake kama ni kufananisha tu, usiwe na wasiwasi.
Ehe. Ehe. Naam. Nisio na wasiwasi.
Maanake nikianza mapema mapema hivyo labda nitakuchosha na nitakuchusha.
Ehe.
Sisi tuko tayari kuchosha jamani babu.
Lakini babu anasema ngoma ya wazee haikeshi, yako itakesha leo.
Naomba utumie kipaza sauti.
Mikrofoni, mikrofoni.
Usiwe na wasiwasi katika maisha, si lazima ufanye mambo mengi ndipo ufurahishe, wala usipige ngoma mpaka ukeshe ndio iitwe ngoma. Unaweza kucheza ngoma na kuchezeshwa ngoma hata dakika 5 tu ukafurahisha.
Aha.
Hiyo ndio siri ya maisha.
Bi Mary, nawe ngoma yako itakesha leo ama unazungumza kama Wala bin Wala?
Kwa kweli hata mimi nasema kweli ni siku ambayo ni siku kuu, siku ya ndovu kumla mwanaye.
Naam.
Ala.
Maanake tunashukuru kwa sababu ya siku hii, siku ambayo imeadhimika na watu wote ambao wako Kenya nzima, nafikiri pia wote wanatutazama.
Naam.
Kwa hiyo siku adhimu.
Unasema ni siku adhimu. Aha.
Yeah.
Unajua pacha wangu, kama kuna msemo mmoja ambao Waswahili wanaupenda sana, yani kila ukitana na Mswahili lazima aseme ndovu kumla mwanawe, ndovu kumla mwanawe.
Naam. Ehe.
Wala bin Wala, jamani, labda uzindue msemo mwingine kwa sababu tumeutumia sana huo.
Ehe. Na pia labda kabla azindue ama abuni msemo mwingine,
Ndio
No.
atuambie chimbuko la huu msemo wa ndovu kumla mwanawe, chimbuko lake.
chimbuko lake. Ndovu ndiye mnyama mkubwa kuliko wanyama wengine wote.
Aha.
Sasa fikiria pamoja na ukubwa wake, alafu ndovu ndiye mnyama pia mpole zaidi kuliko wanyama wote pamoja na ukubwa wake. Sasa ukubwa na upole, akifikia hatua ya kwamba aache kula majani, matawi na vingine, amle mwanawe, basi ujue kwamba mambo yamekuwa mambo.
Maneno hayo.
No, haya.
Jamani, Bwana Wala, mimi nikuiteje?
Niambie.
Wewe ni nani? Watu wakujueje?
Sasa umeniita wala, unataka kuniitaje tena? Matambo, mitambo ama ni vitambo?
Kwenye mitambo.
Anafanya vijimambo.
Mambo tangia kitambo.
Una maana gani unaposema uniiteje?
Ehe. Tukutambue. Unajua uko na kofia nyingi. Wewe umelea watu, umeandika vitabu, umegani mashairi najua, umefanya mengi kabisa.
Naam, naam, naam. Ndio, ndugu yangu.
Tukujueje wewe ni nani?
Mimi Mimi ni mwalimu wa Kiswahili, mpenzi wa Kiswahili, mkereketo wa Kiswahili, mzalendo wa Kiswahili, mwandishi wa Kiswahili, mtunzi wa vitabu jinsi ulivyosema.
Naam.
Lakini juu ya yote hayo, mimi ni Kiswahili na Kiswahili ni mimi.
Ni
Aha. Naam. Pacha wangu, umependa ipi kati ya vichwa vyote ambavyo amevitaja, kofia zote alizovaa?
Mkereketo wa Kiswahili na mimi ni Kiswahili na Kiswahili ni mimi.
Aha. Bi Mary, mchango wako katika tasnia ya Kiswahili ni ipi?
Kwa kweli mchango wangu katika tasnia ya Kiswahili, nasema kwamba Kiswahili ni lugha ambayo imetanda kila mahali.
Mikrofoni. Ehe.
Na kwa kweli nasema kwamba kwa mimi mwenyewe naona Kiswahili vile mwenzangu babu alivyosema hapa, Kiswahili ni yeye na Kiswahili ni mimi pia hivyo hivyo.
Aha.
Naam.
Naam. Nafikiri labda tuanze kwako kuzama sasa katika mada ya leo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kukiadhimisha, kukienzi Kiswahili na kutafuta nafasi yake katika ulimwengu wa mishemishe mitandaoni. Ndiyo kauli mbiu. Bi Mary, unafunza mabarobaro na vijana wanafunzi ambao wanatoka mijini, haswa ikizingatiwa shule yako unaofunza iko hapa jijini Nairobi. Hebu tupatie mbinu unazotumia kufunza Kiswahili, maana kuna mitandao, kuna TikTok.
Kuna kitu umesema jamani, ilikuwa Kiswahili nini?
Naam.
Ulisema anafunza nini?
Anafunza Kiswahili katika
Kiswahili, kuna jina alitumia.
Kiswakinge. Watu wanazungumza Kiswakinge.
Kiswakinge.
Kuna Shengi inazungumzwa kwa wingi sana.
No.
Unatumia mbinu zipi hata mitandaoni na usasa kubadilisha watu wawe na Kiswahili mufti ndani yao ili wakizungumze?
Shukrani sana. Kwangu nafikiri ningesema hivi, ili si kitu rahisi sana kwa kweli kufunza katika shule ambayo pengine inatoka katika jiji hili ambao ni katikati, tuseme kwamba ni shule kuu. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, kwa sababu hata kuingia darasani saa zingine ufunze Kiswahili, si wote watakienzi Kiswahili, kwa sababu pale wanapotoka wanatoka mahali ambapo Kiingereza ndio kinazungumzwa sana. Kwa hiyo walimu wa Kiswahili tuko na shida kidogo hapo, lakini kwa kweli tunajaribu vile vilivyo. Hata katika mtandaoni sasa tunahimiza wanafunzi waingie waweze kutafuta hata pengine kwa Kiswahili sanifu neno moja ambalo la Kiingereza waangalie kwa Kiswahili. Kwa hiyo nasema kwamba tunakienzi sana na tunazidi kukidumisha zaidi, kama vile shule ambazo zinafunzwa katika nchi hii.
Naam, kabla tujaenda kwake babu wetu, labda nirudi kwako hapo darasani.
Naam.
Umesema kwamba si rahisi, wanafunzi wengi wametoka katika miji hii mikuu na hawataki kuzungumza Kiswahili.
Naam.
Sasa wewe kama mwalimu, ni mbinu gani ambazo mnatumia labda za kuwaleta karibu sana wapende Kiswahili? Ipo michezo, mashairi, ni nyimbo, ni vitu kama gani?
Asante sana. Ni vitu kama vile umesema mashairi, na vitabu vingi kwa sasa havina mashairi ndani. Alafu pia ukiingia darasani ili waweze kukipenda lazima uwahimize. Yaani kama unaingia na vitendawili kidogo, unaingia na ubashasha kidogo darasani ili waweze kupenda somo hilo.
Naam.
Ndo usasa huo, ndo dijitali.
Naam.
Ukifanya kama kitambo utaumia.
Ukifanya kama kitambo utaumia.
Kitambo alifanyaje?
Aha. Kitambo mlikuwa mnafunza vipi mwalimu Wala? Manake sijui kama uko dijitali wewe ama mambo yako ni yale yale kama mchanga wa Kwale, yale ya kale.
Ndugu Matambo, katika maisha hakuna ukale na hakuna usasa, na huwezi kuwa na usasa bila ukale.
Kale.
Ehe.
Na ukiwa na ukale, huo ukale, matunda ya ukale ndio yanayoitwa usasa. Lakini vyote ni kitu kimoja.
Umemchanganya mjukuu wako.
Hilo ningependa ufahamu sana.
Mjukuu jamani, kishakuwa kitendawili.
Ehe, hiki hata ni kitanzandimi, si kitendawili tena.
Huo ndio ukweli. Ndio hivyo.
Ehe.
Huwezi kuwa na wazee bila kuwa na vijana, na huwezi kuwa na vijana bila wazee.
Vijana bila kuwa na wazee.
Sasa tuangalie uhusiano ulioko kati ya jana na leo.
Ni kweli. Naam.
Jana ndio imegeuka kuwa leo na leo itakuwa kesho. Ndugu Matambo, unapoongea juu ya, umemuuliza dadangu swali kuhusu namna anavyofundisha vijana wa mjini wakati wa leo, kuna wazo ametoa, wazo zuri ambalo tusilipuze wala tusizike katika kaburi la sahau: kuwahamasisha, kuwafundisha kwa ubashasha, kwa uchangamfu.
Wakati wa leo. Na si uchakaramu, uchangamfu.
Hapana.
Huku kuhamasisha ndiko kutakapoleta mvuto ndani yao. Maanake binadamu hubadilika, na usipombadilisha binadamu kimawazo, kiakili, kisaikolojia, chochote utakachokuwa unamwambia utakuwa unapiga ngoma ambayo haitoi sauti, na hata ikitoa sauti utakuwa unampigia kiziwi.
Babu, ngoma gani basi utapiga itoi sauti?
Ni ngoma gani babu unaulizwa isiyokuwa na sauti?
Babu, mbona unaleta vijimambo?
Hiyo ni ngoma iliyopasuka kiwambo.
Ah, tushaelewa sasa.
Haya.
Na usisahau ndugu dada yangu pamoja na mdogo wangu, mimi nimefundisha katika mji kwa muda wa miaka mingi zaidi. Kwanza nimesomea mjini. Mimi niliingia Nairobi mwaka 1975. Nimesomea Nairobi kidato cha kwanza mpaka cha sita. Nimeanza kuwa mwalimu katika Nairobi miaka yote hiyo. Na nikaja nikamalizia tena Nairobi shule ya Makini. Kwa hivyo nimefundisha Nairobi sana.
Naam.
Na siku zote katika kufundisha nikafundisha Raval Secondary School, shule ilikuwa hapa barabara ya Latema. Makini School ukitaja kila mmoja anajua.
Naam.
Na wale alivyosema dadangu mwalimu ni watoto ambao nyumbani lugha ya kwanza Kiingereza, lugha ya pili Kiingereza, Kiingereza, hata ya nne na ya tano Kiingereza.
Lugha ya tatu hata ya nne na tano takuwa Kiingereza. Naam.
Sasa wewe unapokuja kumfundisha Kiswahili, wewe ndio unampa nafasi nyingine ya kujifunza lugha nyingine ya ziada atakayoongezea katika Kiswahili. Sasa pale lazima ujiweke tayari kumwambia kwamba hizi lugha unazozijua ama hii lugha unayoijua ni lugha kama lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo ipatie tu nafasi iingie ndani ya kichwa chako ili uwe na lugha nyingine. Basi ukishampa mvuto kama huo, sasa anangojea wewe utaanzia wapi.
Naam.
Ukianzia juu zaidi utakuwa umemwangusha. Unaanzia chini taratibu taratibu, na watapenda. Na uzuri ni mmoja, hawa watu wagumu tunaodhania ni wagumu kufundishwa au wagumu kuelekezwa, wakiamua kuelewa, wakiamua kushika, ushika sana na uelewa sana.
Watapenda. Hushika sana. Naam.
Na ninamalizia kwa kusema katika dunia hii tunayoishi, ukifanya kitu kipya ambacho si rahisi kufanyika na kufanywa na wengine, hapo ndio umefanya kazi.
Kwa mfano
Kwa mfano, ukiwa wewe wenzako wanalima mpunga mlimani na wameshindwa, wanasema mpunga lazima upeleke kwenye nyanda za chini, kwenye mabonde, sijui kwenye mito ama kwenye kinamasi kwa maana ya swamp.
mabonde, kwenye mito. Aha. Naam.
Alafu wewe ukaibuka ukalima mpunga mlimani, basi wewe ndio umefanya kazi.
Mlimani. Aha.
Unapofanya kitu tofauti na watu wengine na kikafanyika, wewe ndio umefanya kazi.
Naam. Kwa hivyo kuna kitu hatufanyi inavyostahili katika kukisambaza Kiswahili, labda tupande milimani.
Ndio dhambi tunayofanya, ndio makosa tunayofanya.
Aha.
Kuna kitu hatufanyi. Tunaingia darasani, funueni vitabu, someni, mmemaliza kusoma, jibuni hayo maswali. Umemfundisha mwanafunzi nini? Na kitabu amefunua mwenyewe, kusoma akasoma mwenyewe.
Tufanyeje? Tufanyeje babu?
Kwanza ujue uwezo wa kila mwanafunzi, kwanza ujue tatizo la kila mwanafunzi, kwanza ujue ugumu wa kila mwanafunzi. Kwa hivyo wakati mwingine hata unapomkaribia mwanafunzi, unapoongea naye, unaongea kulingana na matatizo yake ya binafsi,
Aha.
alafu unajaribu kumuonesha kwamba jinsi mwenzako alivyoweza na wewe pia utaweza.
Utaweza.
Unamwamsha fikra kama hizo. Alafu unapouliza maswali darasani, maswali madogo madogo, hakikisha kwamba yule mwanafunzi mwenye uwezo wa hali ya juu unamuuliza swali la kiwango cha juu kidogo, na huyu unamuuliza swali la kiwango, na akijibu, wote wawili watatoka pale wakisema bingwa aliulizwa swali akajibu, na mimi nimeulizwa swali nikajibu.
Aha. Kiwango chake tuko sawa. Aha.
Tayari umemjenga.
Aha.
Siri ya siri, siri sirini.
Swa, hii ndo siri sirini.
Hiyo siri sirini.
Bi Mary, unakubaliana naye kwamba labda tumefanya vitu ndivyo sivyo, tumefanya vitu mbele nyuma badala ya kusonga mbele kwa mbele, ndio maana wanafunzi hawajashika ule mshiko ambao tunaohitaji.
Nakubaliana na Bwana Wala bin Wala kabisa, vile ambavyo amesema ni ukweli. Mwanafunzi lazima uanzie yule ambaye anajua Kiwango cha juu lazima umwanzie.
Mm.
Wale wengine wako chini, hao ndio sana sana utachukua wakati wako wa kuwa nao hao.
Mm. Naam.
Kwanza nikizungumzia mambo kama ya uandishi, kuna wanafunzi ambao wanaweza kuandisha, wamebobea kwa uandishi na wengine hawajabobea kwa uandishi.
Mm. Naam.
Kwa hiyo wale ambao wako kiwango cha juu, maana katika uandishi wa insha unajua kuna vile vipengele.
Naam.
Hasa kuna vipengele vile vya maudhui, kisha kuna msamiati na matumizi yake, alafu kuna mpango na mtindo, alafu kuna mtiririko na mshikamano.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi ambaye hajabobea vizuri, maudhui ambayo ni kina, manake alama nyingi zinachukuliwa na maudhui.
Naam.
Mwanafunzi hawezi, kama vile Bwana Wala anasema, kama mwanafunzi wa chini, kwa kweli hayo hizo alama 20 ambazo zinapewa hawezi pata kama hajajua uandishi.
Aha.
Kwa hiyo unamtafuta mwanafunzi yule ambaye hawezi kuandika, ndio wakati wako mwingi unachukua wakati ule wako.
Lakini nafikiri maudhui hutoka kwa hafla kama hizi, maudhui hutoka na kuzungumza pale nyumbani, anaingia jikoni, msamiati wa jikoni anataja hii ni uma, hiki ni kijiko, hichi ni kisu, aingie shambani aambiwe kwamba huu ni mparachichi, jamani haya ni mapera. Kama huko wakienda wanasema guava, maudhui watatoa wapi? Msamiati watatoa wapi? Tutakuja kuangalia tunapopotoka pia katika kukuza Kiswahili, si darasani peke yake, hadi nyumbani, lakini zaidi Kiswahili kina tija kiasi gani?
Naam.
Tija, tijara, ajira pamoja na mshiko ambao tunauhitaji, maana hatukuja sisi Nairobi miji yoyote ile kuhesabu magari, tumekuja kutafuta ngwenje na ngwenje ziko kwenye Kiswahili. Lakini kwanza hapa ndovu amemla mwanawe, kule aliko Frida kuku anatolewa manyoya. Wanasema Waswahili ukiona manyoya juu akaliwa, sijui anamla namna gani. Pacha wangu nakurushia, sema nasi kunani huko.
Na asante sana pachangu. Unajua unazungumzia masuala ya kuku kutolewa manyoya, ndovu kumla mwanawe, na bila shaka mimi sasa nimefika Uswahilini kabisa, kwa sababu hapa naona mabuyu, naona kachiri, naona achari. Ai jamani, mpiga picha wangu labda kama anaweza songea karibu tuone mambo mawili matatu. Sasa mtazamaji, hii ni kachiri, na ukiniuliza kachiri ni nini, atakujuza mengi dada yetu aliye hapa. Hapa pia kuna mabuyu, na nimeambiwa kwamba kuna mabuyu ya masala, mabuyu ya sukari, alafu hapa kuna achari, yani maembe. Lakini sitaki kuingia dukani ama nyumbani kwa mtu kabla sijabisha hodi. Sijui kama nimekaribishwa.
Wakaribishwa tena vizuri sana, karibu sana na mapochopocho yote ya kila aina, matamu sana.
Jamani, mate tayari ashaanza kunidondoka, sijui kama mabuyu yangu umeniwekea kando, lakini wajua wa pwani tumezoea mambo kama haya, lakini wengine wa bara wanauliza jamani, hizi ni peremende za aina gani? Hebu wafundishe.
Sasa mabuyu zile ni kama baobab seeds. Mabuyu ni tamu.
Ni baobab seeds yani,
Wa Kiingereza wanasema baobab seeds. Alafu achari ni maembe yenye yamekaushwa, alafu yakaekwa rangi nyekundu.
pamoja na sukari na kama viungo vyote,
Iliki pia iko ndani, alafu kuna labania. Labania ni kama ile chocolate ile ya maziwa kabisa, pale maziwa yamejaa ndi tamu kabisa. Alafu hapa kuna kashata, kashata ni za nazi. Nazi kwa chicha za nazi, kuna sukari na nazi, nazi kwa wingi yani.
zile chicha za nazi,
Alafu kuna kachiri za mihogo. Hizi ukienda sana Mombasa kule Mama Ngina, hizi utazikula sana.
alafu unazinatiwa pale masala, ukitaka uongeza limau. Ngoja ngoja mtazamaji nikwambie kama mabumu matamu. Sasa watu wakifika hapa ni kununua shilingi kama ngapi kama hii?
Hiyo mabuyu ni shilingi 180 peke yake.
Na achari?
Achari pia ni 180, kashata 200 na labania 200.
Asante sana jamani, mimi utaniwekea mabuyu, uniwekee tena na achari, pacha wangu atalipa. Na mtazamaji, mambo ndio kama haya, tushaingia katika Uswahilini na namuona pia katibu amefika hapa, pia amekuja kuonja mabuyu. Labda tu tuweze kuzungumza na katibu. Katibu, tuko katika runinga ya NTV na naona umefurahi sana kuona mabuyu, achari. Labda tujuze siku ya Kiswahili unaichukulia vipi na umependeza sana.
Asante sana. Siku ya Kiswahili duniani ni siku muhimu sana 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 kwa Wakenya ambao walio ughaibuni. Ndio maana tunasherekea achari, mabuyu na hivi vyakula vingine ama snacks vya kitamaduni ni what do I want to say? I want to say it's one of the things that we carry when we go to visit our diaspora. Tunapoenda kuona Wakenya ambao wako katika nchi za mbali, Watakuelezea kwamba tunawabebea achari, tunawabebea mabuyu, tunawabebea mapochopocho. Bas, alafu sasa wanafurahia sana kwa sababu ile ni ladha ya nyumbani. Yeah.
Naam, katibu, nimeona ile raha ulionayo ulipoona mabuyu na achari. Usijali, mabuyu tutakula na achari pia tutamenya, lakini labda kuna ujumbe gani haswa kwa kina wanawake ikija katika masuala ya kuzungumza Kiswahili? Kwa sababu sasa Kiswahili kinazidi kutamba, si Afrika Mashariki peke yake, miungano tofauti inatumia lugha ya Kiswahili na hata sisi wanawake tunataka kujivunia hilo. Ujumbe wako ni upi?
Kiswahili kitukuzwe.
Kisifukuzwe.
Kisifukuzwe, Kiswahili kitukuzwe. Tujifunze Kiswahili, tufunze watoto wetu Kiswahili nyumbani, kanisani, kila mahali tuweze kuongea Kiswahili kwa ufasaha, na tujivinjari. Haya basi.
Asante sana. Huyu ni Katibu Roseline Njogu, na katibu amenijuza kando kwamba ananunulia mabuyu na achari. Asante katibu. Na mtazamaji wangu, nitakuwa na kujuza mengi jamani, ni kuonyeshe ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa. Labda moja kwa moja, wajua mimi nataka kupiga mbio, lakini sijui kama mpiga picha wangu yupo tayari kupiga hizi mbio. Ehe, kama unaona hapa kuna chai, tukujuza mengi tu kuhusiana na chai, lakini nataka nikupeleke mahali tu. Hapa kuna vitabu vya Kiswahili pia, kuna mpango mzima, kuna vitenge vimeshonwa hapa, na huyu dada labda angetujuza ni kipi ambacho kinaendelea kwa haraka upesi.
Asante sana, hamjambo. Majina yangu ni Rebecca Akinyi Migombo. Ninafanya kazi na Kenya Connect. Kenya Connect ni shirika lisilo la kiserikali na linahusisha jamii katika elimu. Tuna maktaba iliyo eneo la Machakos, eneo bunge la Mwala, kijiji cha Wamunyu.
Mnafunza watoto Kiswahili.
Tunafunza watoto Kiswahili, tunawahimiza wasome vitabu vya Kiswahili. Kama hapa tuko na kitabu kilichoandikwa na L.O. Omolo, Mtaka Yote Hukosa Yote, na pia tuko na kitabu kingine chenye tunawaomba wasome, Ulizi la Akina Shida, na baadhi ya vitabu vingine vilivyoandikwa na waandishi watajika viko katika maktaba yetu. Naam.
Asante sana. Sijui kama mwelekezi atanipatia dakika moja pia tuangazie hapa ni kipi kinachoendelea. Sasa tumefika Uswahilini, mambo Uswahilini, mapochopocho. Sasa tunang'ara na viondo hapa. Ehe, nitazungumza na nani? Sogea tu, tuko katika runinga ya NTV, tujuze ni mambo gani ambayo yanaendelea hapa hii leo katika haya maonyesho.
Leo tunaonyesha vitu zenye tunatengeneza. Sisi ni wasichana kutoka Uwezo Wema. Sasa tunatengenezanga na mikono, sasa tunakuja kuonyesha pamoja na kuuza.
Naam, asante sana. Basi mtazamaji, mambo ndo kama hayo, maonyesho yanazidi hapa, tunazidi kujivunia Kiswahili. Ukitaja mambo ya Uswahili unaangazia pia mambo ya Kiafrika, na kama unavyoniona mwenyewe nimevalia kishutu changu pamoja na pacha wangu ambaye yuko katika upande wa pili. Na kwa sasa nakurudishia wewe pacha wangu, hebu tujuze mengi. Mimi naenda kula mabuyu na achari.
Shukran sana mwenzangu Frida Mwaka. Jamani, ngoma umeicheza kizee, umezungumza na wengi na wengi wanasema tu Kiswahili wanakienzi kitukuzwe, na siku zote anayejaribu kukifukuza atakuwa ni adui wa Mswahili, na Mswahili ni mimi na wewe. Na kabla ya kuchukua pumziko fupi ili tuweze kupata taarifa zetu kuu mwendo wa saa 7 adhuhuri, tulikuwa tumezungumza kwamba tukirudi tutaangalia namna gani na kuhoji tu kiduchu tija ya Kiswahili iko wapi, na inasikitisha sana Mwalimu Wala kwamba ni juzi tu kama wiki mbili zilizopita Bunge la Afrika Mashariki yala litangaza kwamba sasa litaondoa kuendesha vikao kwa lugha ya Kiswahili, na tulitaraji wengine wetu pale tutapata ajira kama kwenda kutafsiri, kuwa wakalimani, kuongoza vikao vile kwa Kiswahili. Tukimbilie wapi tunaposikia habari kama hizi?
Endapo unataka kujifunza Kiswahili au kukuza Kiswahili na kuendeleza Kiswahili kwa sababu ya natija, faida, hela, pesa, ngwenje, darahima, fulusi na vinginevyo, basi nina hakika kwamba afadhali uongee lugha ya nyumbani.
Afadhali niache.
Afadhali uache.
Unazungumza na mimi mama mtazamaji, babu?
Ninazungumza na kila mtu mwenye ndoto kama hizo, anayefikiria kwamba chochote unachofanya lazima ulipwe ama lazima hicho kitu chenyewe kikulipe.
Naam, Naam.
La, tusiwe na mawazo hayo kwanza.
Hayo yaje baadaye.
Naam.
Watu wenye hekima zaidi yangu, mimi hekima yangu ni nyembamba sana, lakini watu wenye hekima wanasema pesa ni matokeo, si msingi wa maendeleo.
Aha. Aha. Shikilia hapo hapo. Ni pahali pazuri pa kumalizia. Sekunde moja labda tukienda pumzikoni. Je, unaona Kiswahili bado kina faida na tija tijara kama anavyozungumza Bwana Wala, lakini anasema sisi ndio tunafuata mkondo usiofaa.
Kwa kweli Bwana Matambo, nakubaliana na Bwana Wala vile anavyosema, kwa sababu Kiswahili tukisema tuweke pengine darahima, pengine pesa anaposema, senti vile anaposema, kwa kweli lazima tukikuze kwanza.
Ehe.
Tukikikuza kwanza, mambo mengine yanafuata.
Ndio.
Naam.
Aha, ndio maana wajuzi wa maandiko matakatifu ya Biblia wakasema cha Kaisari apewe Kaisari na cha Mwenyezi Mungu
Naam.
Apewe Mwenyezi Mungu.
Lakini mimi napenda cha Kaisari pia. Sitazungumza tu peke yake jamani. Mtazamaji, zungumza nasi mitandaoni. Nitakuwa narudi kuangazia zaidi. Pesa pia inaweza kuwa misingi. Usiondoke, tutarudi katika muda usio mrefu baada ya taarifa kuu mwendo wa adhuhuri.